بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Suratu Ali Imran. Hii ni sura ya Ali Imran, Madaniya, imeshuka Madina, 500, ina aya 200 au ila aya moja katika hizo 200, moja yao haikushuka Madina, imeshuka mahali pengine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allahu a'lam bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye anajua makusudio yake. Bidhalika, kwa hiyo alif lam mim, tafsiri yajua mwenyewe Mwenyezi Mungu maana yake. Allahu la ilaha illa hu, Mwenyezi Mungu hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye, al-hayyu, aliye hai, al-qayyum, mwenye kusimama kwa madhubuti katika matendo ya waja wake. Nazzala alaika alkitaba, ameteremsha juu yako kitabu ya Muhammad. Kitabu chenyewe kipi? Alquran. Ameiteremsha Qur'an multabisan, hali ya kuvana hiyo Qur'ani bil haqi, na haki. Haki ni nini? Ni sidiki, yenye kuvana na ukweli. Pia habarihi, katika kutoa habari kwake hiyo Qur'an, habari zake zote ni za kweli, hakuna hata moja ya urongo, kwa vile maneno ya Mwenyezi Mungu. Musaddiqan, hali ya kusadikisha hiyo Qur'ani, lima baina yadaihi, kwa vitabu vilivyokuwa mbele yake. Mbele yake maana kabla ya kuteremshwa Qur'ani, mbele yake kulikuwa na Taurati na Injili na vinginevyo, na Zaburi hizo. Musaddiqan, hali ya kusadikisha lima baina yadaihi, kwa vitabu vilivyokuwa mbele yake, yani kabla hiyo Qur'ani, minal kutubi, katika vitabu vingine ambayo ni Taurati. Kabla ya Qur'ani, huko nyuma imeteremka Taurati, imeteremshwa Taurati ya Nabii Musa. Huko nyuma kabla ya Mtume Muhammad imeteremshwa Injili ya Nabii Isa. Kabla ya Taurati imeteremshwa Zaburi ya Daudi. Kabla ya Taurati kumeteremshwa Suhufi Ibrahim na vinginevyo na vinginevyo. Musaddiqan, hali ya kusadikisha baina yadaihi, kwa vilivyokuwa mbele yake. Yadaihi anafasiri kabla ya Qur'ani, min alkutubi, katika vitabu vingine. Wa anzala taurata, na ameiteremsha Taurati, wal injili, na Injili, min qablu, hapo nyuma, ay kabla tanzilihi, kabla ya kuteremshwa Qur'ani. Hudan linnasi, hali ya kuwa ni uongofu kwa watu, hiyo Taurati na Injili. Hudan linnasi, hali ya kuwa ni uongofu kwa watu wakati huo waliokuwa wa Nabii Musa na wakati wa Nabii Isa. Hudan halun, hii hudan ni hali, bimaana hadiyaini, hali ya kuongoza hiyo Taurati na Injili, minadhalala, kutoa katika upotevu, linnasi, kuwatoa watu. Hudan linnasi, hali ya kuwa ni uongofu kwa watu wakati hao waliokuwa zamani hizo za Nabii Musa na Nabii Isa. Mimman tabaahuma, kwa ambao wamevifuata vitabu viwili hivyo, Taurati na Injili. Waabara fihima, na ameabiri katika Taurati na Injili. Waabara, na amesemea Mwenyezi Mungu, fihima, katika Taurati na Injili amesemea bianzala, maana wa anzala Taurata wal Injili. Wa fil Qur'an, na amesemea Mwenyezi Mungu katika Qur'ani binazala wa nazala, akasema nazala alaika alkitaba. Maneno haya yana tofauti kati ya anzala na nazala kama atakavyoeleza. Waabara fihima, amesemea katika Taurati na Injili Bianzala, kwa kusemea wa anzala. Wa fil Qur'ani, na katika Qur'ani binazzala, amesemea kwa nazzala. Almuqtadhi, nazzala yenye kuhukumia, litakriri, kuhukumia takriri, fiili yake faala ni fiili ina takriri kama ilivyo katika vitabu vya sarfa. Liannahuma, kwa kwamba Taurati na Injili unzila daf'atan wahida, imeteremshwa mara moja. Maana Taurati yote imeteremshwa mara moja na Injili yote imeteremshwa mara moja, ndio akasema anzala. Liannahuma, kwa kwamba vitabu viwili hivyo unzila daf'atan wahida, vimeteremshwa mara moja. Bikhilafihi, kinyume cha Qur'ani. Qur'ani amesema nazala, walikuwa yaja vipande vipande kwa muda wa miaka 23 alioishi Mtume. Ameishi umri wake ni miaka 63, miaka 23 ndo aliofanyia kazi ya utume hapo Madina. Basi ilikuwa ikashuka kipande kipande, ile anapokuja mapingano na makafiri itateremshwa kipande cha kuwajibu makafiri. Ule anapopambana na makafiri kinakuja kipande cha kuwarudisha wa makafiri maneno yao. Liannahuma, kwa kwamba Taurati na Injili unzila daf'atan wahida, vimeteremshwa mara moja, bikhilafi, kinyume cha Qur'an. Wa anzala al-furqana, na ameteremsha vitabu vyenye kupambanua kati ya haki na batil. Baada ya kuiteremsha Taurati na Zaburi na Injili, wa anzala al-furqana, na akateremsha vitabu vyenye kupambanua kati ya haki na batil, ambayo ni Zaburi na Suhufi Ibrahim na mbao za Musa. Wa anzala al-furqana, na ameteremsha Furqani, vitabu vyenye kupambanua kati ya haki na batil. Furqana kwa maana bimaana al-kutubi, ameteremsha vitabu alfariqati, vyenye kufarikisha baina alhaqi walbatil, kati ya haki na batil, vinavyoelezea hii ni haki na hii ni batil. Wa dhikruhu, kutaja Furqani, wa dhikruhu, kutaja kwake Furqani, maana anzala alfurqan baada dhikri thalatha, baada ya kutaja hivyo vitabu vitatu, ameteremsha Taurati, Injili, Qur'an, alafu akasema wal furqana wa anzala al furqan. Wa dhikruhu, kuitaja Furqan baada dhikri thalatha, baada ya kutaja hivyo vitabu vitatu, ametaja hivyo liyaumma, ili lienee tamko hilo hilo, wa anzala al-furqan liyaumma, ili lienee tamko hilo, maadahu, isokuwa hiyo Taurati na Zaburi, isokuwa Taurati na Injili na Qur'ani, isokuwa hiyo Taurati na Injili na Qur'ani, maana viingie, ipate ingia Zaburi nao ni hivyo hivyo, ipate ingia Suhufi Ibrahim ni hivyo hivyo, kazi ni hivyo, ipate ingia nini mbao za Nabii Musa ilikuwa ni hivyo hivyo, inapambanua kati ya haki na batili. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamezikanusha biayati, na aya zetu, anaokusudia hawa watu wa Maka, kusema kuwa ni vigano vya kale tu hivi bwana, si maneno ya Mungu hayo. Ni vigano vya watu wa kale tu. Basi innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru biayatina, biayati la, kuzikufuru aya za Mwenyezi Mungu, alqur'ani wa ghairihi, kuikufuru Qur'ani na isiyokuwa Qur'ani, lahum adhabun shadidu, wana wao adhabu kubwa. Lahum adhabun shadidu, wana wao adhabu kubwa. Wallahu azizun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda, ghalibun ala amrihi, ni mwenye kushinda juu ya jambo lake. Fala yamna'uhu shay'un, hakimzuii Mwenyezi Mungu kitu chochote, min injazi wa'dihi, katika kukitekeleza kiaga chake, wa wa'dihi, na waadi wake na makamio yake.
Kiaga chake kwa atakayetenda mema ataingia peponi, waadihi makamio yake, atakayetenda maasi atamtia motoni. Hayo ni kweli, hayana shaka. Dhuntiqam, mwingi wa mateso Mwenyezi Mungu. Wallahu azizun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda. Dhuntiqami, mwenye mateso. Uqubatin shadida, mwenye mateso makubwa. Mimman aswahu, kwa yule aliyemwasi Mwenyezi Mungu. La yakdiru ala mithliha, hawezi juu ya mfano wa mateso hayo, ahadun, yoyote. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un, hakika Mwenyezi Mungu halijifichi juu yake jambo lolote, au hakijifichi juu yake kitu chochote. Kainun, chenye kuwa hapo, fil ardhi, kuwa katika ardhi kitu hicho, wala fi samai, wala mbinguni, hapana kinachojificha chochote, ima ni ardhini au mbinguni, yote anavitambua. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yakhfa alaihi, halijifichi juu yake shay'un, jambo lolote, kainun, lenye kuwa, fil ardhi, katika ardhi, wala fi samai, wala katika mbingu. Liilmihi, kwa kujua kwa Mwenyezi Mungu, bima yakau, kwa yanayotuka, fil alam, katika ulimwengu, min kulliyi wa juz'iyyi, katika vya jumla na vimoja vimoja, katika hayo mambo, katika ya jumla na mamoja mamoja, min kulliyin, katika mambo ya jumla, wa juz'iyin, na mambo mamoja mamoja, yote anajua tu. Wa khassahuma, amehusu mbingu na ardhi kusema inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Wa khassahuma, amevihusu viwili hivyo mbingu na ardhi, bidhikri, kwa kuvitaja, lianna alhissa, kwa kwamba utambuzi au akili ya mtu, la yatajawazuhuma, haivipetuki viwili hivyo. Anajua haya haya hapa mbingu, hapa ardhini na kuona kule juu, basi yaliyo zaidi ya huko juu ya mbingu hayajui, yaliyo chini ya huko ardhi ajua haya haya anayaona tu mwanadamu na kila kitu, lakini Mungu anaviona vyote vilivyo mbingu zote saba na ardhi zote saba, kila kimoja anakiona na kazi yake. Kwa kuwa ni roho ngumu tu mtu anaofanya mpaka akafanya hilo analofanya, analifanya kwa roho ngumu tu, wana eti Mungu hamuoni hapo alipo. Nzuri sana, naendelee, atakwenda yaona huko na TV zake ataletewa, wewe si yule pale. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye yusawirukum, anawatia sura nyinyi, fil arhami, katika mifuko ya uzazi, mifuko ya uzazi ya mamama nyinyi, yeye ndiye anayewatia sura Mwenyezi Mungu. Huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yusawirukum, anawatia sura fil arhami, katika mifuko ya uzazi, kaifa yasha, namna anavyotaka. Namna anavyotaka ni min dhukura, katika kumfanya mtu ni mwanamume, wa unutha, na kumfanya mtu ni mwanamke. Huyu atakuwa ni mwanamume, huyu atakuwa ni mwanamke, ni yeye. Wa bayadhi, na weupe, kwa huyu atakuwa ni mweupe huyu, wa sawadi, na weusi, huyu atakuwa ni mweusi huyu, wa ghairi dhalika, na soko hayo. Huyu atakuwa na akili kubwa, huyu atakuwa na akili ya kati na kati, huyu akili ndogo, huyu mpumbavu, yote ni yeye mwenyewe. Huyu atakuwa tajiri, huyu atakuwa maskini, yote ameyapangilia yeye. La ilaha illa hu, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye, yeye tu ndo mwenye kushinda fi mulkihi, katika ufalme wake. Alhakim, mwenye hikma kubwa, fi sun'ihi, katika matendo yake. Kila jambo amelifanya kwa hikma. Ni wewe tu ndo mkosoa Mungu, lakini kila jambo Mungu ameliweka kwa hikima yake.
Kwa hili liwe hivi na wataka liwe hivi, lakini Mungu mwenyewe ndivyo ameliweka hivyo hivyo ambavyo wewe huvitaki. Yeye mwenyewe ana hekima zake, kwa nini amekifanya hicho kiwe hivyo na wewe amekufanya uwe hivyo. Kwa hiyo hakuna kumwingilia Mungu, ni kushukuru tu, alhamdulillah ala kulli hal. La ilaha illa hu, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye, al-Aziz, mwenye kushinda, fi mulkihi, katika ufalme wake, mwenye anafanya atakavyo, wala yakhafu uqba, haogopi mwisho wake itakuwa ni nini kwa jambo hili. Al-Hakim, mwenye hikma, fi sun'ihi, katika matendo yake. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye Mwenyezi Mungu anzala alaika alkitaba, ameteremsha juu yako kitabu, wewe Muhammad, amekuteremshia Qur'ani hii. Minhu, katika kitabu hicho, ayatu muhkamatun, pana aya nyingi zenye kutengenezwa vizuri, au zenye kutolewa hukumu yake, au zenye kutoa hukumu, zenye muhkamatu ismaful, zenye kutolewa hukumu wa aya hii yaharimisha kufanyaje, aya hii yaamrisha kufanya kadha, aya hii yafanya hii, namna hiyo, kwa maana muhkamat. Huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anzala alaika alkitaba, ameteremsha juu yako kitabu ikiwa ni Qur'an. Minhu, katika kitabu hicho, ayatun, pana aya nyingi, muhkamatun, zenye kutengenezwa vizuri, maana zenye kutolewa hukumu zake, wadhihatu dalala, zilizowazi dalili zake, maana zilizowazi hukumu zake. Huna aya hizo hizo ambazo zinaeleza yani hukumu zake wazi wazi. Ummul kitab, ndio asili ya hiyo Qur'an. Hiyo Qur'an imeteremshwa kwa ajili ya aya hizo. Huna aya hizo ummul kitab, ndio asili ya kitabu ya hiyo Qur'an. Asluhu almu'tamadu alayhi, yenye kutegemewa, fil ahkami, katika kutoa hukumu. Wa ukharu mutashabihatu, na aya nyingine humo humo katika Qur'ani mutashabihatu ni zenye kutatiza. Kutatiza vipi? La tufahamu maaniha, hayafahamii maana yake, kama hivyo alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam ra, hazijulikani maana yake. Ajua Mungu ni Mungu peke yake ndiye ajua ni alif lam mim maana yake ni kadhaa, lakini sisi viumbe hatujui maana yake. Wa ukharu mutashabihatun, na aya nyingine ni zenye kutatiza, la tufahamu maaniha, hayafahamiwi maana yake. Pale ukisoma maana yake huyajui yasema nini hii alif lam mim, maana yake ni nini? Aya hizo ni zipi? Kaawaili suwari, kama ile mianzo ya sura, mianzo ya sura ya alif lam mim, alif lam ra, sijui kaf swad, kaawaili suwari, kama ile mianzo ya sura. Wajaaluhu kulluhu, na wajaaluhu kulluhu muhkama, wajaaluhu kulluhu muhkama. Wajaaluhu, tutarudisha kwenye kitabu hiyo dhamiri wajaaluhu. Wajaaluhu, na kukijalia kitabu hiki yani Qur'ani, kulluhu, chote, muhkaman, aya zake ni muhkam. Fi qaulihi, katika neno lake jingine Mwenyezi Mungu alimosema humo katika Qur'ani, uhukimati ayatuhu, zimetengenezwa vizuri aya zake, zimehukumiwa, maana zimetolewa hukumu aya zake.
Bimaana annahu, ni kwa maana ya kwamba kitabu hicho, yani hiyo Qur'ani, laisa fihi aibun, hamna ndani yake aibu. Wa mutashabihan, na aliposema mutashabih, maana wajaaluhu kulluhu mutashabiha, na kukijalia kitabu hicho aya zake zote ni mutashabih. Fi kaulihi, katika neno lake sehemu nyingine, sio hapa, akasema kitaban mutashabiha, hali ya kuwa ni kitabu mutashabiha, zenye kufanana aya zake. Bimaana annahu, ni kwa maana ya kwamba kitabu hicho yushibihu ba'dhuhu, inafanana baadhi yake, baadhan, kufanana na baadhi nyingine, fil husni, katika uzuri, wa sidiki, na ukweli. Uzuri mambo ya kibalagha, sio uzuri tunaojua sisi. Katika balagha kuna muhassinatu kalam, kuna maneno yaitwa muhassinatu kalam. Fil husni, katika uzuri, wa sidiki, na ukweli. Fama alladhina fi qulubihim zaygh, ama wale ambao pana katika nyoyo zao kupondoka, mailun, fasira zaygh, kupondoka, anil haki, kuiwacha haki, hawataki kufuata haki, wao kazi yao nkupinga tu. Kwa hiyo fayattabiuna, wao wanafuata ma tashabaha minhu, zile zenye kutatiza katika Qur'ani. Wanataka lazima tujulikane alif lam mim maana yake nini, lazima ajisemea tu Mungu, lazima tujue tafsiri yake. Hii alif lam ra lazima tujue. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao pana katika nyoyo zao kupondoka, mailun, kupondoka, anil haki, kuiwacha haki, hawataki kumwachia Mwenyezi Mungu. Wahia ajua ni Mungu mwenyewe, alif lam mim maana yake, alif lam ra ajua ni Mwenyezi Mungu, lakini hapana bwana, lazima tujue maana yake. Imetiwa katika Qur'an, lazima tujue maana yake. Haya, vizuri. Fayattabiuna, wanafuata ma tashabaha minhu, ma zile aya ambazo tashabaha minhu, zimetatiza katika hiyo Qur'ani, wanafuata hivyo ibtighaa fitna, kwa ajili ya kutaka kuwapoteza watu. Ibtighaa alfitna, kwa ajili ya kutaka fitina, maana kuwapoteza watu, maana watu nao wafuate, lazima tujue maana yake bwana. Hatuwezi kufuata kitabu mna maneno mengine hatuyajue, lazima tuyajue maneno yake. Kama hivyo sio basi na Uislamu wako namna hiyo. Hawa waliopita leo kwetu alhamdulillah, hivi sasa tufuata moja kwa moja sisi, lakini wenzetu hawa waliotangulia ilipokuja Qur'ani huko wakawa na matatizo namna hiyo, kiasi ya kumpinga Mtume Muhammad tu, kumfanya kwa hii Qur'ani si maneno ya Mungu, mbona mna maneno mengine hayafahamiki tafsiri yake. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao pana katika nyoyo zao kupondoka, mailun, kupondoka, anil haki, kuiwacha haki. Fayattabiuna, wao wanafuata ma tashabaha minhu, zile zilizotatiza, minhu, katika Qur'ani, zile ambazo hazijulikani maana yake katika Qur'ani, nazo zile sura za zilizo mianzo ya sura. Ibtighaa alfitna, kwa ajili ya kutaka fitina, talaba alfitna, kwa ajili ya kutaka kuwapoteza watu, lijuhalihim, kwa ajili ya ujinga wao tu, biwukuihim, kwa kutuka kwao, fi shubhati, katika hizo aya zenye kutatiza, walabsi, maana moja shubha na labsi moja kutatiza. Talaba alfitna, kwa ajili ya kutaka fitina, kwa ajili ya kutaka kuwapoteza watu, lijuhalihim, kwa ajili ya ujinga wao tu, biwukuihim, kwa kutuka kwao, fi shubahati, katika hizo aya zenye kutatiza, walabsi, na kutatiza. Wanataka hilo kwa nini? Ibtighaa tawilihi, kutaka tafsiri yake. Maana lazima tujue tafsiri yake, hatuwezi kusoma kitu hatukijui tafsiri yake, lazima tujue tafsiri yake, au hatuwezi kufuata kitabu hichi ambacho aya nyingine tafsiri zake hazijulikani. Anaambia wapumbavu, wapumbavu. Wabtighaa tawilihi, na kwa kutaka kujua tafsiri yake. Tafsiri Mungu asema wama ya'lam tawilahu, hajui tafsiri yake hizo kina alif lam mim na alif lam ra na swadi na nini.
Wama ya'lamu ta'wilahu, na hajui tafsiri yake, tafsirahu illa Allahu, ila Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake. Mungu peke yake ndiye anajua tafsiri ya alif lam mim, alif lam ra. Pia na aongezea warasikhuna, na wale wenye kuthibiti fil ilmi, katika ilmu, wale ambao wamejaa katika ilmu, yakuluna, wao wanasema amanna bi, sisi tumeamini hizo mutashabi. Warasikhuna, na wale wenye kuthibiti, athabituna, wenye kuthibiti, almutamakkinuna, wenye kutulizana katika ilmu, fil ilmi, katika ilmu, mubtadaun warasikhuna, khabaruhu, habari yake, yaquluna warasikhuna, wale wenye kuthibiti katika ilmu, yaquluna, wao wanasema amanna bi, sisi tumeamini bihi, ayil mutashabihati, bil mutashabihati, kwa hizo mutashabihati tuamini kwa ni maneno ya Mungu pia haya, annahu min indillah, kwamba hizo mutashabihati zinatoka mbele ya Mwenyezi Mungu, wala na'lamu maanahu, wala hatuyajui maana yake, lakini tukubali kuwa hizi ni aya za Mwenyezi Mungu zinatoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kullun, zote hizo, au kullun, kula moja katika aya mutashabihatu na zile muhkamatu ambazo zimeelezwa hukumu zake. Kullun, hizo zote, minal muhkami, katika aya zile muhkam, wal mutashabih, na zile aya mutashabih zilitatiza. Rasikhuna wanasema min indi rabbina, zinatokana mbele ya Bwana wetu. Wama yadhakaru, Mungu anasema hawaonyeki illa ulul albab, ila wenye akili ndio watakaofahamu kwa hizi ni aya za Mwenyezi Mungu pia. Wama yadhakaru, hawaonyeki, bidghami tai fil asli, kwa kuidghamisha te katika asli, maana yatadhakaru, yatadhakaru kadghimishwa ikawa wama yadhakaru bidghami tai fil asli fi dhal ay yatta'idhu, wama yatta'idhu asli yake, hawaonyeki ila ulul albab, ila wale wenye akili ndio wanaonyeka wakiambiwa hizi pia ni aya za Mwenyezi Mungu, hizi kina alif lam mim na alif lam ra, hizi pia ni aya za Mwenyezi Mungu, wao wanakubali. Lakini wale juhali wao wanaendelea na ubishi wao. Wama yadhakkaru, hawaonyeki illa ulul albab, ila wale wenye akili, ashabul uqul, wenye akili. Wayakuluna aidan, wanasema vile vile wale rasikhuna fil ilmi, idha raau, wakimuona man yattabi'uhu, anayefuata hizo mutashabihat, wao wanasema rabbana, e Bwana wetu. Arasikhuna, wale kuthibiti katika elimu, wanasema rabbana, e Bwana wetu, la tuzigh qulubana, usizipondoe nyoyo zetu, usizigeuze nyoyo zetu kwa tuko katika Uislamu ukazigeuza kuzipeleka katika ukafiri. Ukafiri ni wale wanaokanusha kusema hii si maneno Mungu. Mungu hawezi kusema namna hii, alif lam mim alif lam ra, alafu ikaa kitu hakijulikani maana yake. Rabbana, e Bwana wetu, la tuzigh qulubana, usizipondoe nyoyo zetu, tumilha, usizipondoe anil haki, kuziepusha na haki. Kwa hizi aya hizi pia ni maneno ya Mungu. Usizipondoe bibtighai tawili, kwa kutaka tafsiri yake, alladhi, ambayo ya la haifanani sisi, haiwezekani kwetu sisi, kwa lazima tuzijue maana yake alif lam mim na alif lam ra na nyinginezo. La tumilha, usizipondoe nyoyo zetu, anil haki, kuziepusha na haki, maana kuziepusha na kukubali kuwa hizi ni aya za Mwenyezi Mungu. Bibtighai tawilihi, usizipondoe kwa kufuata tafsiri yake, alladhi, tafsiri ambayo la yaliku bina, haifanani na sisi. Kama zuquta au kama azghatta, kama ulivyozipondoa kuluba ulaika, nyoyo za hao waliopondoka. Baada idh hadaitana, usizipondoe nyoyo zetu baada ya kutuongoza, kutufanya sisi ni Waislamu tunakubali aya hizo kwa pia ni aya za Mwenyezi Mungu. Baada idh hadaitana, baada ya kusha kutuongoa, arshatana ilahi, baada ya kusha kutuongoa kwenye hilo la kuamini.
Wahab lana, tupe sisi, min ladunka, kutokana mbele zako, min indika, kutokana mbele zako, rahama, tupe rehema. Rehema ni nini? Tathibita, tupe kuthibiti vile vile, tukubali kuwa hizi ni aya za Mwenyezi Mungu, hizi alif lam mim, alif lam ra, kaf, swad, hizi pia ni aya za Mwenyezi Mungu. Innaka, hakika wewe, anta, wewe, alwahhab, ni mwingi wa kupa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.